Wananchi hao wamesema imewatia hofu pamoja na mshangao kutokana na kutowahi kuona tukio la helikopta kutua katika majengo tofauti na walivyozoea kuona ikitua ardhini.
Kweli rafiki yangu, mimi nashangaa kwa sababu sijawahi kuona helikopta inatua juu ya ghorofa. Kusema kweli nimeona furaha sababu ndio mara ya kwanza kuona helikopta inatua juu ya ghorofa. Ndio.
Kutokana na tukio hilo, baadhi ya wananchi wamesema ni ishara nzuri ya maendeleo, ambapo wameshauri viongozi kutumia helikopta kama hizo wanapokuwa wakipita katikati ya jiji ili kuepusha msongamano wa magari ama watu kupisha misafara yao.
Kwa sababu miaka mingi haijawahi kutokea, na hata kama watu waliokufa nyuma kwa hawajawahi kuona vitu kama mimi nimeweza kuishi miaka mingi, nimeweza kuona tukio kama hili. Hatua hii itasaidia kwa mfano kama foleni nyingi kwa kama viongozi, kama kunawezekana akatoka moja kwa moja Ikulu akaenda airport kuliko kuwasimamisha wananchi, kusimamisha magari huku huku na huku. Msongamano wa foleni utasaidia kidogo.
Naye meneja masoko hoteli hiyo Bwana Ruan Sanda amesema wamekuwa katika mipango ya kuwa na huduma ya helikopta hotelini hapo kwa zaidi ya mwaka mmoja, lakini bado walikuwa hawajakamilisha taratibu husika, ingawa lengo lao ni kurahisisha usafirishaji wa wateja wao hasa makampuni wakati wa kwenda na kutoka uwanja wa ndege.
We are trying to build a spot where we can have helicopters land on the hotel rooftop. This is the first time in Tanzania, as far as we believe, even maybe East Africa. This is only a test run. We did get authority from the Tanzanian Aviation Authority and to do this test run so that we can improve on the helipad, so we can have this for the future.
Ni katika tukio hili ambalo huduma za helikopta kutoka katika hoteli zimeanza kuonekana hapa nchini, na inaelezwa kwamba kuwepo kwa huduma kama hii ni mara ya kwanza katika hoteli za hapa nchini. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.
Wachimbaji.